Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mke na mume Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu. Sasa hivi wanakwambia kwamba hawa ni mke na mume official kabisa. Kidini lakini pia kidunia. Unaona bwana, ni mke na mume official kabisa kidini na kidunia. Unaona bwana. So yeah, si Zari Boss Lady anaheshimika kama mke wa mtu. Yale mambo ya Diamond Platnumz kwenda South Africa na kuanza kurukaruka mle ndani kwa Zari Boss Lady. Maanake sasa hivi atakuwa anaenda na heshima, anaenda kwa heshima. Kwamba bwana anaenda kwa mke wa mtu, anatakiwa niwe na heshima na adabu. Sio kufika na kuanza kurukaruka mafujo, walinzi kama wote. Mnafika mnatapakaa kwenye nyumba kuanzia nje mpaka ndani. Sasa hivi hivyo vitu hapana. Yale mambo ya kwamba Diamond Platnumz labda akienda South Africa huyu mwanaume wake Zari Boss Lady anatoweka kwa muda ambao hujulikani, anaenda sehemu ambazo pia hazijulikani. Sasa hivi hayo mambo hayapo tena. Maanake hata kama kina Juma Lokole wakienda labda kusherehekea birthday ya labda ya Tiffah au ya Nillan, basi wanakuwa wanaenda kwa adabu, na kuna uwezekano kwamba labda wasiwe wanafika kabisa pale nyumbani, labda wanakutania nje ya pale nyumbani kwa Zari Boss Lady, labda hoteli ambayo labda Diamond Platnumz atakuwa amefikia hivyo yani, au sio? Ya, lakini masuala ya kwenda pale nyumbani na kuanza kutawala ule mji, sasa hivi nadhani hivyo vitu havitakuwepo tena. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa Diamond Platnumz, si Diamond, Zari akiwa na mwanaume wake ambaye ni Shakibu, na kuja na kusema kwamba ila hawa jamani, ila hawa jamani asionage ila hawa kwamba ila hawa jamani, Zari Boss Lady asionage baby daddy wake ana trendi. Basi na yeye huyo atafanya kitu. Huyo akaja akasema hata wanogi huyu Shakibu, kwani matokeo hayajatoka jamani, arudi shule. Jamani. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Mange Kimambi anakuambia kwamba Zari Boss Lady bwana kamuoa Shakibu, so inabidi bwana amtunze kweli kweli mtoto wa watu, kwa sababu Shakibu amefanya maamuzi magumu sana ya kuweza kuachana na wanawake ambao ni walika lake, ameenda kumuoa Zari Boss Lady ambaye ni bibi mwenye watoto watano. So Mange Kimambi akasema kwamba bwana Zari hakikisha mnampandisha economy class na sio kwamba unampandisha business class, anatoka kwenye economy class, kwa sababu mara ya kwanza Shakibu bwana Zari alikuwa anapanda ndege, anapanda business class, lakini anamkalisha mwanaume wake kwenye economy class, kitu ambacho Mange Kimambi akamwambia bwana hivyo vitu asivi vinatakiwa vitoke, kwa sababu kijana wa watu kajitoa muhanga kumuoa bibi, kaacha mabinti wenye umri sawa na yeye. Yeye akaja akasema kwamba endeleeni na dharau zenu. Anasema kwamba ukinoga wewe pamoja na bwana wako inatosha, sio lazima na Zari pia anoge na Shakibu. Yakaja akasema hiyo ni kweli. Yakaja akacheka tu kwa sababu kwamba bado hujasema fisadi wewe. Yakaja akasema ya grade 7, ya grade 7 maana form kwamba ya grade 7 maana form ndo wanaanza pepa, alafu kapoza anataka tension, utafikiri Majaliwa wa Bukoba muokoaji. So hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba maana form 4 ndo ameanza pepa. So huyu hapa anasema kwamba labda matokeo ya darasa la 7. Huyu akaja akasema nimeangalia hapa sijui niseme nini. Oh, anasema na kwamba anasema msinisukume sasa. Anasema nimekumbuka huyu kaka alivyokuwa anatembea jamani, macho kwamba macho anatoa machozi na baki kucheka tu. So huyu hapa anasema anakumbuka video ambayo niliweza kukuletea siku ya jana ya Shakibu akiwa anatembea, watu wakasema kwamba viatu mara vilikuwa vinambana, wengine wakasema mara sijui nini nini, kila mmoja aliongea lake by the way. So huyu hapa ameweza pia kugusia hilo swala. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anatembea kama roboti. Huyu akaja akasema kuna comment niliona mtu anasema eti kama mgambo, kwa sasa kwamba wengine wanasema eti kama mjumbe, wengine mwenyekiti wa kijiji. Ila kusema ukweli hivi huku kaka ana kasoro, hivi huyu kaka ana kasoro gani? Akaja akasema mimi sijui, wa kwangu mwenyewe ananishinda, Anasema kwamba au tuanze usiku kukagua kasoro nini. Yakaja akasema sijui alimuokoteaga wapi aisee. Zari Boss Lady mbona ni mwanamke ambaye ni classic sana, alafu anaendaje kuolewa na mwanaume kama huyu? Yakaja akasema kwamba ni mtagi niseme unamsema Zari Boss Lady. Yakaja akasema kutembea na pua la Baba Levo kuchagua nini? Kwamba kutembea na pua la Baba Levo wachagua nini? Kwamba kutembea na pua la Baba Levo unachagua nini? Nalipua muda wote la kufunika karibu. Jamani, huyu sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini hiyo trend ya Baby Daddy, kwani hiyo trend ya Baby Daddy inamhusu nini Zari Boss Lady? Anasema yeye kama nani amzuie kuposti. Akaja akasema hapo chacha. Watu bwana. Akaja akasema pia kwamba mwacheni bwana, kila mtu aogelee kwenye mkondo wake. Anasema Zari sio tunda la msimu kama wengine. Anasema huyo siku zote waga na trendi. Naona bwana. So hapa anasema Zari sio tunda la msimu kama wengine. Yakaja akasema mwe sio kama wao kuto kutafuta kiki. Yakaja akasema kwamba alafu ana makengeza, alafu ana makengeza kumbe. Yakaja akasema kwamba ila yamempendeza kama Yakaja akasema mzuri bwana huyo mdada. Yakaja akasema kila mtu akifanya plastic surgery anakuwa mzuri bwana we. So huyu hapa naamini Zari amefanya plastic surgery. Okay. Kwa sababu kwamba si ndo vizuri. Anasema kwamba akutrendishe na vitu vikali pia wewe. Okay. Akaja akasema mimi nawapenda kweli kweli Zari na mwanae. Kwa sababu kwamba tutafuteni kazi ya kufanya jamani. Huyu akaja akasema sijui Diamond Platnumz alimkunaga vipi huyu mama. Manake akiona tu Diamond Platnumz anafanya jambo lake na ana trendi, lazima pia na yeye bwana atafanya tukio.
Do.
Haya.